Naam, mpenzi mtazamaji wa npointtz, ni kukaribisha katika mahojiano maalum kabisa na aliyekuwa mbunge wa zamani wa Singida Mashariki na mwenyekiti wa chama na makamu mwenyekiti msaidizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu, mwaka 2020 uligombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Upi ugumu katika kinyang'anyiro cha urais katika nchi yetu ya Tanzania?
Katika chaguzi zetu tangu tumeingia mfumo wa vyama vingi kumekuwa na magumu mengi sana hasa kwa vyama vya upinzani.
Kabisa,
Na nayasema haya kwa sababu nina uzoefu sio tu wa 2020. Mimi nilikuwa mgombea ubunge kwenye uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 95.
Sawa.
Na nikagombea tena mwaka 2010, 2015, 2020 nikagombea urais. Kwa ni mtu ambaye nina uzoefu wa siasa za uchaguzi za nchi yetu, lakini na ufahamu mkubwa vile vile wa masuala ya mfumo wetu wa kiuchaguzi, sheria za uchaguzi, taasisi za uchaguzi na vitu kama hivyo.
Sawa.
Sasa kwa ufahamu wote huo ninaweza nikasema kwamba ukiwa mgombea wa upinzani katika nafasi yoyote ile, iwe udiwani au wenyekiti wa kijiji au ubunge au urais, hupambani tu na mgombea au wagombea wa wengine wanaoshiriki kwenye hicho kinyang'anyiro.
Sawa.
Unapambana vile vile na jeshi la polisi, na usalama wa taifa.
Ndio. Sawa sawa.
Unapambana na msimamizi wa uchaguzi, na tume ya uchaguzi.
Ndio.
Unapambana na watendaji wa serikali katika ngazi unayogombea au za juu yake, iwe ni kijiji, iwe ni kata, iwe ni jimbo, iwe ni taifa. Kwa hiyo sio tu kwamba unagombea dhidi ya huyo wa chama kingine wa CCM unayegombana naye, unagombana na mfumo mzima wa kiutawala wa nchi hii. Wote hao niliowataja kwa namna mbalimbali wanashiriki katika uchaguzi kuhakikisha kwamba wewe ushindi, kuhakikisha kwamba CCM inashinda. Sasa tumeshinda mara kadhaa. Mimi binafsi nimeshinda mara mbili.
Mara mbili.
Mara mbili. 2010, 2015.
Ndio. Ndio.
Katika mara zote nilizoshinda,
Sawa.
mimi na watu wangu tulijua, tulikuwa na matokeo. Uchaguzi siku zile ulikuwa unafanyika Jumapili.
Sawa.
Tulikuwa na matokeo by saa 6 usiku Jumapili ile siku ya kupiga kura, tayari tulikuwa matokeo yalikuwa yanajulikana.
Nafahamu.
Lakini mara zote mbili nimekuja kutangazwa Jumatano, siku tatu baadaye. Na hiyo ni kwa sababu hapa katikati wanatafuta namna ya kupindua hayo matokeo. Wakishindwa kabisa kabisa ndio wanafanya nini? Wanakutangaza. Na hiyo ukweli huo unamhusu karibu kila mwenyekiti wa kijiji au diwani au mbunge aliyeshinda uchaguzi kwa kupitia tiketi ya upinzani katika nchi hii.
Sawa.
Kwa maneno mengine ni kwamba mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo wa uchaguzi unaoonekana kwa juu kama mfumo wa vyama vingi, lakini kiuhalisia ni mfumo ambao ni wa chama kimoja. Ndio maana si ajabu kwamba sheria zenyewe, sheria ya uchaguzi inayohusu uchaguzi wa rais na wabunge na sheria ya uchaguzi inayohusu uchaguzi wa madiwani ni sheria za wakati wa chama kimoja.
Sawa.
Sheria ya madiwani, uchaguzi wa madiwani ni ya mwaka 79.
Sawa.
Sheria ya wenyeviti inayochagua wenyeviti wa vijiji na mitaa ni ya mwaka 82. Sheria inayohusu uchaguzi wa bunge na rais ni ya mwaka 85. Zote zilitengenezwa wakati wa chama kimoja katika mazingira ya chama kimoja, na kimsingi zimebakia kitaasisi jinsi ambavyo zilikuwa wakati wa chama kimoja, kwa kiasi kikubwa zimebaki vile vile.
Sawa.
Sio mfumo huru, sio mfumo huru katika mazingira ya mfumo wa vyama vya siasa, wa vyama vingi vya siasa.
Ndio.
Kwa hiyo unapogombea ukiwa mpinzani unakabiliwa na matatizo mengi sana.
Sawa.
Nimegombea urais kama swali lako ulivyouliza.
2020.
Ni mara ngapi katika nchi hii au katika Afrika hii au Afrika Mashariki hii ambako unasikia kwamba mgombea urais wa chama kikuu cha upinzani ameshambuliwa kwa mabomu na polisi? Mimi nimeshambuliwa mara mbili.
Sawa.
Ni mara ngapi unasikia katikati ya kampeni jeshi la polisi au tume ambayo inatakiwa iwe refari inatoa matamshi ambayo wazi wazi yanaelekea kukandamiza huyo mgombea wa upinzani au wagombea wa upinzani.
Pinzani.
Na sio mimi tu, Maalim Seif naye walimfanyia hivyo hivyo, na wagombea wengine wagombea wa ubunge wa wengi tu wa upinzani katika maeneo mbalimbali. Na hapa hatuzungumzii wale walioenguliwa, hatuzungumzii walioshambuliwa wakapigwa kwa hiyo ni unapogombea unagombea ukijua kabisa kwamba unagombea katika mazingira magumu sana.
Sawa. Bado una ndoto za kuja kuwa kiongozi mkubwa katika taifa letu la Tanzania katika nafasi ya urais?
Jibu rahisi ni ndio.
Ndio.
Lakini unajua maamuzi ya masuala haya huwa ni maamuzi ya watu wengi, ni maamuzi ya chama au vyama, kwa sababu ya mfumo wetu huu ambao nasema ni mfumo wa chama kimoja ndani ya vyama vingi.
Kabisa.
Mtu asiyekuwa mwanachama wa chama cha siasa hawezi akagombea nafasi yoyote ile ya kuchaguliwa ya kisiasa mahali popote, ngazi yoyote katika nchi hii. Kwa hiyo swala la unataka kugombea au la katika nchi ambayo haitambui haki ya watu kugombea aidha kwa kutumia vyama au kwa kusimama wao kama wao,
Ndio.
linakuwa sio swala lako binafsi, linakuwa swala vile vile la chama ambacho wewe ni mwanachama.
Chama chako. Sawa.
Kwa hiyo nikisema ndio, ni subject to makubaliano na maamuzi ya chama changu. Kama chama kikisema tunamgombea bora zaidi, unampisha aliye bora zaidi. Unanifahamu?
Ndio.
Kama chama kikisema mheshimiwa wewe unafaa, niko tayari.
Sawa. Uko tayari.
Niko tayari kabisa.
Okay. Mheshimiwa Tundu Lissu, upi utofauti kati ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano John Pombe na huu wa sasa wa Samia Suluhu Hassan?
Samia Suluhu Hassan ni mwanamke, John Pombe Magufuli ni mwanaume, alikuwa mwanaume.
Ni mwanaume. Ndio. Utofauti wake katika kuongoza.
Ungeuliza sasa. Ukiuliza swali linajibiwa unavyouliza.
Ndio.
Magufuli aliongoza serikali na aliongoza nchi kama mali yake binafsi.
Ndio. Ikimaanisha nini?
Nikimaanisha kwenye matumizi ya pesa, kwa mfano, alikuwa anaziita ni pesa zake.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu ni pesa zake, akiamua kujenga uwanja wa ndege nyumbani kwao kwa ajili yake na mama yake na ndugu zake, Anajenga na hakuna mtu wa kumbishia, au ukimbishia unashughulikiwa.
Sawa.
Kwa ukienda leo Chato utakuta kuna mambo mengi sana yaliyojengwa wakati wa Magufuli ambayo kwa sababu sasa hayupo yameachwa yote. Chato iko kama an abandoned construction site. Ni eneo la ujenzi lililotelekezwa.
Sawa.
Magufuli alikuwa anatumia mabavu wazi wazi. Na anasema hivyo. Magufuli alikuwa aliumiza watu wengi sana. Wengi sana, kina mimi na wengine wengi tu. Watu walikufa wengi tu. Wengi wamekufa vifo vya ukatili kabisa. Wengi wamepotezwa, hawajawahi kuonekana mpaka leo. Na mambo ya aina hiyo aliharibu mahusiano ya kimataifa na mahusiano na jirani zetu. Kwa sababu alikuwa anafikiria kwamba sisi ni nchi, kama alivyoita mwenyewe, sisi ni nchi, sisi ni donor country. Nchi ambayo tangu mwaka 60 inaishi kwa misaada ya wafadhili wengine. Magufuli alisema kwamba hii ni donor country, kwa hiyo hahitaji fadhila au rafiki na mtu yeyote. Kwa aliharibu sana mahusiano ya kimataifa.
Ndio.
Samia anaendesha serikali ambayo basically ni serikali ya Magufuli.
Ndio.
Watendaji, huyu nani, waziri mkuu, si alikuwa waziri mkuu wa nani?
Majaliwa Kassim. Ya John Pombe.
Wa Magufuli. Angalia na mawaziri wengine wengi tu. Angalia wakuu wa mikoa, angalia wakuu wa wilaya, angalia mapolisi, angalia wanajeshi, angalia chama chake. Kwa ile machinery ya utawala wa Magufuli ameichukua Samia bila kuifanyia marekebisho yoyote kwa kweli, na anaitumia kwa namna yake. Kwa hiyo kwa mfano ameamua kwamba Wamasai waondolewe Ngorongoro. Rais wa nchi hana mamlaka hayo, hana kwenye katiba, hana kwenye sheria ya uhifadhi, hana kwenye sheria yoyote. Lakini kwa sababu ya mfumo wa kikatiba na kisheria na wa kitaasisi ulivyo, neno la rais ni amri, linachukuliwa na hawa watendaji wote hawa kama amri. Kwa hiyo Samia kaamuru, anasema yeye hataki Wamasai, anataka eneo Ngorongoro wapewe marafiki zake wa Uarabuni na wengine wajenge mahoteli, wawinde wanyama. Watu wanaondolewa.
Ndio.
Na sio Ngorongoro, mahali pengi tu watu wanaondolewa kwenye maeneo yao yanayozunguka hifadhi katika sehemu mbalimbali za nchi. Ameamua kwamba bandari za nchi hii sisi hatuziwezi, licha ya kukaa nazo kwa miaka 60 na ushee.
Ndio.
Kaamua kwamba hizi bandari zinafaa kuwa chini ya hao Waarabu wa Dubai. Kaamua mwenyewe na imefanyika hivyo. Kwa hiyo kuna hizo tofauti. Sio mkatili, siamini kwamba ni mkatili kama Magufuli. Hatukani watu ovyo ovyo kama Magufuli.
Sawa.
Hatembei na nini? Na mifuko ya sandarusi ya manoti na kugawa kwa watu kama alivyokuwa anafanya Magufuli. Yeye anamtumia huyu Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wa Magufuli.
Wa zamani.
So you can see kuna tofauti, yes. Kuna lakini similarities ni kubwa sana vile vile. Essentially, niliwahi kuulizwa mahali nikasema Magufuli alikuwa anafanya mambo kwa ukali.
Sawa.
Anaonyesha kwamba hakupendi na hakupendi kweli. Huyu mama anafanya mambo Kama hayo with a smile, kwa kutabasamu.
Mm. Sawa.
Unanifahamu?
Ndio.
Anaondoa Wamasai huku anatabasamu, anaitwa mama, unaelewa? Anapiga piga picha na wapinzani hivi, zinabandikwa kwenye mabango hivi, ili aonekane ni mtu mzuri, ni mama, unaelewa?
Ndio. Eh. Mm.
Lakini mfumo ambao anauongoza ni mfumo katili sana, ni mfumo ambao unaumiza watu sana.
Mm.
Na umeona mwenyewe hata yanayoendelea sasa hivi. Anasimama huyu aliyemtuma huyu mtu wa Magufuli, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam siku zile. Leo anasimama anasema, wananchi msihangaike kwenda mahakamani, hamtapata haki. Hizi mahakama zimetengenezwa na CCM miaka yote.
Mm. Mm.
Majaji hawa wameteuliwa na mwenyekiti wa CCM miaka yote.
Mm. Mm.
Watendaji wa mahakama, kila kitu ambacho unakiona ambacho Makonda sasa anasema hiki msihangaike navyo, nyie hangaikeni na mama tu.
Mm. Mm.
Nyie hangaikeni na hawa watendaji wa mama tu. Basically anafanya ionekane kwamba
Mm.
serikali ni mali ya mtu mmoja kama ilivyokuwa wakati wa Magufuli. Na mimi kwangu mimi striking similarity na Magufuli in that sense. Na hakuna anayemkemea, kwa hiyo ameruhusiwa.
Mm.
Kwa kujibu swali lako, kuna tofauti lakini kuna hizo striking similarities.
Ndio.
Yes.
Tusalie hapo hapo kwa Paul Makonda, umemgusia kidogo.
Na niongeze tu
Mm.
zile, tuna mfumo mbaya sana wa katiba na wa kisheria
Mm.
katika maeneo mbalimbali ya utawala, ya uchaguzi, ya haki za binadamu. Huyu mama pamoja, yani picha nyingi hizi barabarani everywhere, lengo lake ni kujaribu kuficha ukweli kwamba system ni ile ile, sheria haijabadilika, hazijabadilika, katiba iko vile vile, na wanasema hii hatuigusi.
Mm.
Mabadiliko madogo madogo yanayofanyika ni ambayo hayabadilishi chochote, hayabadilishi chochote cha msingi. Na upande mwingine yanatutia wasiwasi sana, kwa sababu kuna mengine ambayo anayafanya ambayo hata Magufuli pamoja na ukatili wake wote hakuyafanya. Na kwenye hili nitakupa mfano.
Ndio.
Tangu mwaka 96 usalama wa taifa, idara ya usalama wa taifa haina mamlaka ya kukamata watu, wakamata wahalifu. Haina mamlaka ya kukamata mtu yeyote yule. Wanakamata, wanateka, wanafanya nini, vyote hivyo wanafanya, lakini kwa kuvunja sheria. Sasa mama mwaka jana fanya mabadiliko ya sheria ambayo sasa yanahalalisha nini? Vitendo hivyo. Yanaipa idara ya usalama wa taifa mamlaka ya kukamata watu inaowadhani wahalifu. Sasa unajua, mtu unaweza usifikirie kama hujui.
Mm.
Wewe ukikamatwa na polisi, polisi wakikukamata tu, tunaenda kituoni, tunakufuata kituoni, na tukifuata kituoni tunaenda kuambia polisi tumemletea chakula, tunataka ale, tunataka umpe dhamana.
Ndio. Mm. Sawa.
Kama hamumpi dhamana, mpelekeni mahakamani ndani ya siku 2. Unanifahamu?
Ndio.
Na polisi wanakuingiza kwenye RB, kwenye kile kitabu cha ni OB wanaita occurrence book.
Sawa. Sawa. Sawa.
Jeshi la polisi limewekewa utaratibu wa kutukamata na kuna masharti ya namna ya kutukamata. Hawawezi wakakukamata alafu wakanyamaza tu.
Haiwezekani.
Kabisa.
Idara ya usalama wa taifa ambayo sasa imepewa mamlaka hayo ya kukukamata wewe, wakifikiria wewe ni mhalifu, wakukamata wanakupeleka wapi? Unaenda kuulizia wapi? Ofisi za usalama wa taifa ambako wana mahabusu za kuwapeleka hawa ziko wapi? Hawa wanaokamatwa wana haki gani kama hizo za dhamana au kuambiwa makosa yao au nini? Unanifahamu?
Nakupata.
Kwa hiyo amefanya hicho kitu ambacho Mkapa kwa heshima yake alikipiga marufuku. Hii sheria ya idara ya usalama wa taifa iliyowapiga marufuku usalama wa taifa kufanya kazi za kipolisi ni ya wakati wa Mkapa ya mwaka 96.
Ndio. Ndio.
Kikwete hakuigusa, Magufuli licha ukatili wake hakuigusa. Huyu mama ameifanyia marekebisho kuwapa hawa maafisa usalama mamlaka ya kukamata watu basically na kuwapoteza. Hatukisemi sana, kinapaswa kipigiwe kelele kweli kweli. Ameondoa udhibiti wa usalama wa taifa. Sasa hivi usalama wa taifa ni jeshi lake binafsi basically, kwa sababu yeye ndiye atakaye amuru, anakuwa na uhusiano nao wa kioperesheni wa moja kwa moja.
Ndio.
Rais hakuwa na mamlaka hayo kabla, sio Magufuli, sio wengine. Unanifahamu?
Nakupata.
Usalama wa taifa hawa ambao sasa watakuwa wako chini ya operational control ya rais mwenyewe. Sheria, mabadiliko hayo yanasema ndio watakao walinda wagombea urais wanaompinga huyo rais. Kwa hiyo tutakapoenda kwenye uchaguzi ujao, badala ya kulindwa na maafisa wa polisi kama ambavyo imekuwa siku zote, sasa tutalindwa na watu wa usalama wa taifa ambao wako chini ya mamlaka ya moja kwa moja ya Samia Suluhu Hassan. Kwa kuna vitu ambavyo vinatupaswa tuache kumchekea. Hii mama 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 hii inatupeleka kubaya.